Hali gani mtazamaji wa Sullivan TV na Djuma TV, niko mbele yako hapa sasa tukiwa bado tuko Mlandizi Pwani, na hapa niko na mkuu wa shule wa St. Anthony wa Padua ambayo inapatikana hapa Mlandizi. Tamani kuzungumza naye jambo limeendaje na mahafali yao ni ngapi. Tamani kushare naye idea mbalimbali kwa vijana hawa ambao wamehitimu darasa la saba. Mkuu, heshima yako.
Asante.
Kwa majina yako, labda kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani na una wadhifa gani hapa shuleni?
Naitwa Lubunga Kakozi, ni mwalimu mkuu wa shule ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mlandizi.
Mwalimu mkuu, zoezi limeendaje kwa ujumla na hii ni mahafali ya ngapi kwenu sasa?
Tunamshukuru Mungu, zoezi limefanyika salama, tumekamilisha salama kama mnavyoona sasa hivi watu wanaanza kuondoka. Haya ni mahafali ya 8 ya kuhitimu elimu ya awali na msingi, na mwaka huu tulikuwa na wahitimu 47 wa elimu ya msingi na wahitimu 43 ambao wanahitimu elimu ya awali tayari kwa kuanza darasa la kwanza 2025.
Tumeona matukio mbalimbali ambayo yamefanyika hapa, yakiwepo maigizo mbalimbali kwa watoto ambao wameyafanya hapa kwenye hii mahafali, wakiigiza vitu vingi, lakini ikiwemo kubwa zaidi kupinga ukatili na namna ya kujizuia na mambo ya ukatili wa kijinsia. Wewe kama mwalimu mkuu, mnakuwa mna play kiasi gani kuhakikisha watoto wakiwa bado wangali wadogo wanaenda kuepukana na vitu vya wanapata elimu ya namna ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia?
Kwanza kabisa tunatoa mafunzo kama cross cutting issues, lakini pia tuna klabu za ulinzi na usalama wa mtoto ambako pia tunajadili na wale wanamemba wa klabu juu ya masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, na hivyo kumbe kuwajengea uwezo watoto tangu wakiwa wadogo namna ya kujilinda na ukatili wa aina yoyote, lakini pia namna ya kutoa taarifa linapotokea swala lolote linalohusisha ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono na ukatili wa aina yoyote. Naam.
Ni miaka 8 sasa. Hii ni mahafali ya 8 tuseme ambayo imefanyika leo. Ukiwa kama mkuu wa shule wa St. Anthony Padua, neno lako sasa labda kwa uongozi na kamati nzima ambayo imefanikisha swala hili, lakini pia vile vile kwa wazazi, kwa sababu najua bila wazazi nao swala hili lisingeweza kufanikiwa.
Naam, nawashukuru sana kamati ya shule kwa ushirikiano tangu tulivyoanza mchakato wa kuandaa sherehe hizi za mahafali ya 8, walikuwa pamoja nasi kutupa msaada kila tulipohitaji, pamoja na kutukutanisha na wageni wetu, lakini pia na wazazi pia walishiriki katika kuandaa watoto na kuwezesha kamati iliyoundwa kuandaa mahafali haya. Kwa hiyo nawashukuru wote na watoto, lakini pia bila kuwasahau walimu ambao walikuwa bega kwa bega na kamati ya wawakilishi wa wazazi kuratibu jambo zima tangu mwanzo mpaka leo tunahitimisha, na sasa tunatarajia kurudi tena upya kwenye maandalizi ya mitihani ambayo itafanyika baada kama ya wiki 3 hivi. Kuhusiana na swala la ukatili kama ulivyouliza awali, pia huwa tunaweka mabango na warsha, lakini pia na mikutano ya wazazi pia, maana jambo lenyewe ni linahusisha wanajamii wote, sio la watoto tu au walimu. Ukatili mwingine unafanyika kwenye familia zetu, kwa hiyo tunawahusisha wazazi pia. Kama unavyoona kwenye shule yetu kuna mabango ya kuhamasisha kumlinda mtoto, lakini pia kumpa haki zake, lakini pia watoto wao kwa wao kulindana na kuhakikisha kila mmoja yuko salama.
Wito wako sasa kwa wazazi ambao hawajaleta watoto wao katika shule ya St. Anthony ya Padua ambao iko Mlandizi, unawaambia nini?
Naomba wazazi waendelee kutuamini shule ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mlandizi, walete watoto wao ili tuweze kushirikiana kuwajengea uwezo kitaaluma, kimaadili, lakini na kiutu, waweze kuwa tayari kwa ajili ya elimu ya sekondari na mwendelezo wa elimu, lakini pia kupambana katika majukumu yao ya kimaisha baadaye watakapokuwa watu wazima.
Neno lako sasa kwa wageni wote ambao mlikuwa mmewaalika hapa, lakini pia waandishi wa habari mbalimbali, unawaambia nini?
Tunawashukuru wageni wote tulioalika ambao wametenga nafasi kuja kujumuika nasi. Ni sio rahisi kutenga muda.
Manake sasa hivi pika pika za maisha ni nyingi na majukumu ya kikazi. Ukichukulia leo pia ilikuwa siku ya ofisi Ijumaa, lakini wametenga nafasi, wamekuja waandishi wa habari kama hivi Juma TV na Sullivan Provost. Hawa ni wadau, tunawapongeza kwa kuja, lakini pia ni kusema tu waendelee kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba lile lengo la kutoa huduma hii ya elimu linafanikiwa.
Mimi nikushukuru sana, labda kama una lolote la kuzungumza kwa muda huu.
Nashukuru kwa nafasi hii, nawashukuru kwa namna pekee Juma TV na Sullivan Online TV kwa kuweza kuzungumza nasi na kujua hasa kiundani. Asanteni sana.
Mimi nikushukuru sana, lakini nimesahau neno moja. Vijana wetu wanaenda kuhitimu darasa la 7. Labda utakuwa na ujumbe nao upi wanakuelekea huko mtaani?
Wanakuelekea mtaani, kwanza wawe makini kutokana na changamoto zilizopo mtaani, changamoto za malezi. Kwa hiyo kile walichokipata hapa wakilinde, kitawasaidia sana maishani. Lakini pia wazazi katika kufanya machaguo ya shule za sekondari waangalie shule ambazo ni bora kuendeleza kile ambacho tumekianzisha hapa, ili watoto hawa waje kutufaa baadaye sisi wenyewe, lakini pia na jamii nzima.
Kwa vijana wa kiume sasa, unawaambia shule gani ambayo wanaweza wakachagua?
Kwa vijana wa kiume, wazazi wenye watoto wa kiume wanaweza kwenda Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ambayo binafsi naifahamu, nimekuwa karibu nao na kuna watoto wetu wameshahitimu pale kwenda A level. Wengine mpaka mwaka huu wamepangiwa A level. Kwa hiyo ni shule ambayo kuna uhakika wa mwendelezo wa kuwajenga watoto vizuri. Lakini pia shule nyingine nyingi nzuri ambazo wazazi wanafahamu, wanaona ni bora, basi wawapeleke, wachagulie watoto kilicho bora. Asante.
Mimi nikushukuru sana mkuu.
Asante sana.
Shukrani. Na mtazamaji wa Djuma TV pamoja na Sullivan TV, alikuwa ni mkuu wa shule ya St. Anthony Padua ambayo inapatikana Mlandizi Pwani. Amezungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amesisitiza kwamba wazazi wahakikishe wanawachagulia watoto wao shule bora ambayo itawapa malezi au watapata mwendelezo wa hiki walichokitoa hapa St. Anthony Padua hapa Mlandizi. Na shule miongoni mwa shule bora ambayo itamwendeleza mtoto wako wa kiume ni Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, kwa Matias karibu na Chuo Kikuu Huria. Ukimleta mtoto wako Sullivan na kuhakikishia kile ambacho ametoka nacho St. Padua ataenda kuongezewa maradufu zaidi akiwa Sullivan Provost. Na pia wamekuandalia masomo yao ya pre-form 1 ambayo yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 ni mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 kwa ada nafuu kabisa. Wahi shuleni upate fomu, lakini fomu pia zinapatikana Msimbazi Center. Karibu sana Sullivan kwa elimu bora na malezi ya uhakika. Asante sana.